Nchini Kenya pale kuna maandamano ambayo yameanzishwa na upinzani ambapo kiongozi wake ni Raila Odinga. Sasa Raila kwa upande wa watu wengine wanamuunga mkono, ndio maana wanajitokeza kwenye maandamano, lakini kuna watu wengine ambao hawajaandamana, wako tu ndani wanaendelea na shughuli zao. Ni vile tu nje kumechafuka, lakini watu wako ndani hawajatoka nje kwenda kuandamana. Na mmoja kati ya watu hao ni mrembo kutoka Kenya pale anaitwa Huddah Monroe, Huddah the Boss Chick. Huddah bana, yeye anampinga kabisa vikali Raila Odinga, huku akisema kwamba Rais Ruto ni rais ambaye anaona miaka 10 mpaka 20 mbele kutoka hapa tulipo. So anamuunga mkono Rais Ruto, William Ruto. Yeye ameweka posti tofauti tofauti kupitia Insta story yake. Ya kwanza akaandika I'm all of the okay, ya kwanza hii hapa ameandika Ruto still remain one of the presidents with balls. He is seeing 10 to 20 years from now. The people on the street are seeing lunch and dinner. We can't win. The poor will remain poor for many years and rich will only get richer. Yani kwamba yeye anaona mbali, lakini hatuwezi kubadilisha, yani watu maskini watabaki kuwa maskini na matajiri wataendelea kupata utajiri. Akaendelea kwa kuandika I'm all for the riots if it is for the change, but because I hate how Raila doesn't know how to put out his agendas, I can't be on the street. I mean streets. The man is not fighting for us. He's fighting for his share on the table and just destroying the country. What developments has he ever done in Kenya? All I know him since I was born is destruction. Naona anasema kwamba angekuwa anaelewa ajenda ya Raila angeonekana mitaani na yeye kuandamana, lakini anasema Raila hajui kuweka ajenda zake, yani kuzitoa ajenda zake. Kwa mfano, okay, wanaandamana kwa ajili ya maisha kushuka, I mean bei za vitu kushuka, sasa mafuta ambayo yamepanda sijui kuanzia kutoka 8% mpaka 16%, something like that. So anaona sawa, anaweza kawa na point which is tunaweza tukaandamana, lakini anavyozitoa point zake ndo anashindwa kuzitoa. Akaendelea kuandika, if Raila was real fighting for the citizens and betterment of Kenya and not his retirement plan, the whole country will be on the street. But we know him as a riot master, failed co-planner, a killer and destroyer since we came out the womb. That is why some of us are indoors smiling while suffering. Meanwhile, the government needs the taxes to stay afloat, but we don't trust them anymore because they are not fighting the biggest issue of why the country is blocked, and that is corruption. We pay more, they pocket more. The man never goes into bettering the country. Anajaribu kusema kwamba Raila yeye kama kweli anapigania wananchi wa Kenya na Kenya kuwa katika nafasi nzuri na sio mpango wake wa kustaafu, nchi nzima ingekuwa nje mitaani kwa ajili ya kupigania hivyo, kuandamana na nini. Lakini tunamjua yeye ni mtu ambaye plani zake huwa zina fail, yeye ni muuaji, yeye ni destroyer, tunasema destroyer ni mharibifu. You understand? Anaandika hivyo yeye, anasema tangu tunakuja duniani. Ndio maana sisi wengine tuko ndani tunacheka huku tunaumia. Lakini pia nini, nchi yetu inahitaji mapato na ili tuweze kukua, lakini hatuwaamini tena kwa sababu wameacha kupigania ishu kubwa kubwa. Kwa nini kupigania ishu kama kwa nini nchi ni masikini? Na hiyo ni rushwa. Anasema tunalipia pesa kubwa na wao wanapata pesa kubwa. Kwa hiyo hiyo pesa haiwezi kuja kwenye uzuri tena. Understand? Ameandika vitu vingi sana. Anasema also Kenya was a producer, but now we have reduced ourselves to male consumers. How do we want a cheaper life if we ain't producing a thing? The producer will always have the upper hand and even determine your currency value. We started consuming more than we were producing, which in effect has led to a depreciation of the currency, the national dialogue needs to be steered toward more production, whether of goods or service, protection of our industry through traffic and traffic areas, reduction of OPEX costs, power, especially for our business and industries to flourish. We just need to find our way back to being net producers as a country, then all else will fall into place. We can't be crying when we depend on the others for survival. We must join hands and go back to the drawing board. Anasema hivyo Huddah Monroe. Lakini ndio hivyo, issue kubwa ya msingi ni kwamba ako na hasira pia na serikali, lakini pia haungi mkono maandamano ambayo yanafanywa na Raila Odinga kwa sababu anasema yamekaa kiselfish sana, so kusaidia nchi ni selfish fulani umetumika hapo. Anyways, we don't know much about Kenya, but Kenyan, I know you guys, you are here, so drop your comment there. Mrembo wenu anasema hivyo kwamba kuna namna fulani haya mambo yamekaa kiselfish. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.